Father, as we enter heaven now,
Baba wa mbinguni, tunapoingia mbinguni sasa, katika akili zetu,
in our minds, help us that our legs and bodies should carry us
tusaidie miguu yetu na miili yetu itubebe
to a time when we will enter physically.
katika wakati ambapo tutaingia hata kimwili.
Thank you for being in our midst this morning.
Sante kwa kutuleta hapa asubuhi hii.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu, amen.
There is a verse that I never understood before.
Kuna fungu ambalo sikuwa nimelielewa kabla.
I only understood as I was studying about heaven.
Nililielewa tu nilipoanza kujifunza kuhusu mbinguni.
When we are ready at the gates,
Tutakapokuwa tayari katika malango,
and all of us will be standing in perfect square with our crowns in our own gates,
na kila mmoja amesimama mahala pake akiwa amevaa taji mahali alipopangiwa.
then this verse must be fulfilled.
Sasa fungu hili ni lazima litatimia.
Psalm 24, verse 7 to 10.
Zaburi 24 7 mpaka 10.
Psalms 24, verse 7 to 10.
Zaburi 24 7 mpaka 10.
Verse 7 says,
Fungu la 7 inasema,
"Lift up your heads, O you gates.
inueni vichwa vyenu enyi malango.
Be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in."
Inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
As much as angels we have on the outskirts, there are also as many angels in glory inside the city.
Kwa kadri ambavyo nje patakuwa na malaika wengi, ndani pia patakuwa na malaika wengi vile vile.
The angels and the saints with Jesus standing outside the gates.
Malaika na watakatifu waliokombolewa wamesimama nje ya malango.
We are going to command the angels inside the city.
Tutawaamrisha malaika walioko ndani ya jiji.
We will say, "Lift up your heads, O you gates.
Tutawaambia, enyi malango, inueni vichwa vyenu.
Be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in."
Enyi malango, fungukeni ili mfalme wa vizazi vyote aweze kuingia.
Even though the angels within the city, they have been waiting with great anticipation,
Pamoja na kwamba malaika ndani ya jiji wamekuwa wakitusubiri kwa shauku kubwa,
they will ask a question, verse 8.
watauliza swali kwenye fungu la 8.
And they will ask it braggingly,
Na watauliza kwa madaha,
as if they don't know who's this King of glory.
kana kwamba hawamjui mfalme huyu ni nani.
They will ask a question, who is this King of glory?
Watauliza swali, ni nani mfalme wa utukufu?
We will answer back and said, he is the Lord strong, mighty in battle.
Tutawajibu na kuwaambia, Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita.
Verse 9, lift up your heads, O you gates,
Inueni vichwa vyenu enyi malango,
that the King of glory may come in.
ili mfalme wa utukufu apate kuingia.
Verse 10, who is this King of glory?
Fungu la 10, ni nani huyu mfalme wa utukufu?
The Lord Almighty, he is the King of glory.
Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu.
He is mighty in battle
Yeye ni shujaa wa vita,
because he is bringing children home.
kwa sababu anawarudisha watoto wake nyumbani.
He's bringing the spoils home.
Analeta walioharibiwa wanarudi nyumbani.
He's bringing sons and daughters home.
Anawaleta nyumbani wana na binti zake.
And therefore, he is the Lord mighty in battle.
Na kwa hiyo yeye ndiye Bwana mwenyezi, shujaa wa vita.
Then the angels will touch their harps, their golden harps.
Sasa malaika watagusa vinubi vyao vya dhahabu.
They will welcome the king and his trophies of victory.
Watamkaribisha mfalme wakiwa na tuzo zao.
Those who have been washed and made white in the blood of the Lamb.
Wale waliooshwa na kufanywa weupe katika damu ya mwana kondoo.
Ellen White says, the heirs of God have come home.
Ellen White anasema, watoto wa Mungu wamerejea nyumbani.
They've come from garrets, they've come from hovels, they've come from dungeons.
Wametoka kutoka mapango, wametoka misituni, wametoka kila mahali.
They've come from mountains, they've come from deserts, they've come from the caves of the earth.
Wametoka milimani, wametoka nyikani, wametoka hata katika mapango.
They've come from the caverns of the sea. On earth they were destitute and afflicted, and tormented.
Wametoka katikati ya vilindi vya maji, walioteswa, kuonewa na kuumizwa.
But as the gates open, they come in not in all those things and categories, but they come as sons and daughters of
Malango yanapofunguliwa hawaingii wakiwa na udhaifu na shida ambazo zimesemwa, wanaingia kama washindi.
Millions went down to the grave loaded with infirmities.
Mamilioni walizikwa katika makaburi yao wakiwa na udhaifu na magonjwa ya aina mbalimbali.
But now as the gates open,
Lakini sasa malango yanapofunguliwa, tunapoingia ndani,
as we move in, words are heard from angels both inside and those who have just come with us.
maneno yanasikika toka kwa malaika walioko ndani ya malango na nje ya malango.
Christ has conquered, Christ has conquered.
Kristo ameshinda, Kristo ameshinda.
What a song that will be sung on that day.
Utakuwa wimbo bora kiasi gani utakaoimbwa siku hiyo.
And then we hear Jesus say,
Sasa tutamsikia Yesu akisema,
I said to you, we are going to, we'll be having some palms, we'll be having the insignias of the royal state, we'll be having the crown on our heads. Jesus will present us straight to the Father.
niliwaambia tutakuwa tumevaa taji, tumeshika matawi ya mitende na tumeandikwa majina, na sasa Kristo anaenda kumwambia baba yake na kupeleka vyote hivyo.
Listen to the words.
Sikiliza maneno.
Come ye blessed of my Father.
Njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu.
Inherit the kingdom prepared for you from the foundation.
Njoni muurithi ufalme ambao Baba yenu aliwaandalia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
We go before the Father. That's another sermon. I don't even want to touch. That's another sermon.
Tunaenda mbele ya Baba. Hili ni hubiri lingine, hata sitaki kuligusa kwa siku ya leo.
I normally spend 5 days in heaven, just in heaven, 5 sermons.
Huwa natumia siku 5 kuzungumzia mbinguni peke yake, siku 5 zote.
But we don't have time now.
Lakini kwa sasa hatuna muda.
Listen to this one.
Hebu sikiliza hili.
Language, Ellen White says, language is altogether too feeble to attempt a description of heaven.
Ellen White anasema hakuna lugha yenye msamiati wa kutosha kuelezea uzuri na utamu wa mbinguni.
As the sin rises before me,
Dhambi inapokuwa ndani yangu,
I'm lost in amazement.
ninapotea tu na kuwa na mshangao mkubwa.
Remember, he was taken through a vision.
Kumbuka aliongozwa katika maono.
She said, I'm carried away with the surpassing splendor and excellent glory.
Anasema akili yangu inashindwa kueleza ule uzuri wa mandhari niliyoyaona ya mbinguni.
She says, I lay down my pen
Kwa hiyo nikaangusha tu chini kalamu yangu, alafu nikapaza sauti,
and I exclaim, the exalted language fails to describe the glory.
kwa sababu lugha ya binadamu haina msamiati wa kuelezea utukufu ulioko pale.
Actually, when Ellen White was taken in vision
Kimsingi Ellen White alipochukuliwa katika maono
and was given that angel,
na akapewa yule malaika,
he begged the angel,
alimsihi malaika,
please keep me in heaven.
tafadhali niache tu hapa mbinguni,
It's too dark down there.
kule chini kuna giza kubwa, kwani tu nisibaki hapa hapa?
Why can't I remain here? The angel said to her, you have to go back.
Malaika akamwambia, imekupasa kurudi, imekupasa kuwa mwaminifu.
You have to be faithful. When you are faithful, you'll come back here.
Utakapokuwa mwaminifu utarejea tena hapa.
There is a land of corn and wine, and all its joys will soon be mine. There shines undim one blissful day, for its dark night has passed. 241. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, up on the heights I long to stand and view the red, then jasper sea and mansions fair prepared for me, and find on that eternal shore my heaven, my home forever. Hallelujah. Oh, listen to this one.
Haleluya. Sikiliza hii.
My sweet, my Savior then will walk with me. Oh, sweet communion that will be. He'll gently lead me by the Celestial happy land. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, upon thy heights I long to stand and view the radiant jasper sea and mansions fair prepared for me, and find on the eternal shore my heaven, my home
Haleluya.
As we approach the throne,
Tunapokikaribia kiti cha enzi,
John says there is a sea of glass.
Yohana anasema kuna bahari ya kioo.
Whenever the Bible talks about the sea of glass,
Mahali popote Biblia inapoongelea bahari ya kioo,
whenever there's thundering and there's lightning, there's all those things,
popote inapotamkwa radi na ule mlipuko wa radi na vitu kama hivyo,
you must know that God is there.
ni lazima ufahamu kwamba hapo mahali Mungu yupo.
We approach the sea of glass.
Sasa tunaikaribia bahari ya kioo.
Oh, what an excitement as we do that.
Oh, tuna furaha na msisimko kiasi gani tunapofanya hivyo.
We see him face to face.
Tunamuona ana kwa ana.
When the children of God shall have put on immortality,
Watoto wa Mungu watakapovaa kutokufa,
they will see him as he is.
watamuona jinsi alivyo.
They will stand before the throne accepted in the beloved.
Watatumia muda katika kiti cha enzi pamoja na wapendwa wao.
They have been partakers with Christ in his sufferings.
Wamekuwa washirika na Kristo katika taabu yake.
They've been partakers with him in the plan of redemption.
Wamekuwa washirika wake katika mpango wa ukombozi.
Oh, what a time to see him.
Oh, ni wakati bora kiasi gani wa kumuona.
Some of us there,
Baadhi yetu pale
we will burst out in song.
tutapaza sauti katika nyimbo.
Face to face with Christ, my Savior. Face to face, what will it be? Thank you. When with rapture I behold him, Jesus Christ, who died for me. Oh, face to face shall I behold him far beyond the starry sky. And face to face in all his glory, I shall see him by and by. The last one.
Beti la mwisho.
Oh, face to face, oh blissful moment, face to face to see and know, and face to face with my Redeemer, Jesus Christ, who died for me. Oh, face to face shall I behold him far beyond the starry sky. And face to face in all his glory, I shall see him by and by. Let me digress a bit
Hebu nielezee kidogo.
and give you a taste of another sermon that I preach, but now I preach about the saints who will be on the sea of glass.
Niwape muonjo wa ubiri ambalo silihubiri leo. Leo naongelea watakatifu watakao irithi mbingu.
Ellen White and the husband will be there, of course.
Ellen White na mume wake watakuwepo pale pia.
But there is a particular lady
Lakini kuna mwanamke mmoja maalum
And I mentioned several of them. It's a sermon on its own.
Na nimemtaja mara kadhaa, hili ni hubiri tu kwa lenyewe.
But there's a lady who has blessed us with so many songs,
Kuna mwanamke aliyetubariki kwa nyimbo nyingi
who will be on the Sea of Glasses.
ambaye atakuwepo katika bahari ya kioo.
When she was a child,
Huyu mwanamke alipokuwa bado mtoto,
at 6 weeks old,
akiwa na umri wa wiki 6, alikuwa kipofu.
she became blind. And she lived blind. She was blind and she lived as a blind woman
Na alikuwa kipofu, akaishi tu kama mwanamke kipofu maisha yake yote.
all her life. At the end,
Na
she got married.
akaolewa.
You know what it is to get married and you don't know how your husband looks or how your wife looks.
Unaweza kufikiria unaolewa na ujui mume wako anaonekanaje, ana kimo gani.
She also had children,
Lakini pia akapata watoto,
but she had never seen her children.
lakini hakuwahi kuwaona watoto wake.
She was asked one day,
Siku moja aliulizwa,
aren't you regretting that we are blind?
huoni majuto ama kuumia kwamba wewe ni kipofu?
She says, I don't regret a bit,
Akasema, sina majuto wala maumivu,
because the first face I will see is not the face of my husband, is not the face of my children, is not the face of my parents, but is the face of my blessed Redeemer.
kwa sababu uso kwa uso nitamwona, sio uso wa mume wangu, sio watoto wangu, nitauona uso wa Mwokozi wangu.
She wrote many songs,
Ameandika nyimbo nyingi, na mmoja kati ya hizo ni huu hapa.
and one of them is this one. Someday the silver cord will break, and I no more as now shall see, but the joy that shall awake within the palace of the King. And I shall see him face to face and tell the story saved by grace. And I shall see him face to face and tell the story saved by grace. That's one of the songs.
Huo ni mmoja kati ya nyimbo zake.
The other one will be, Blessed Assurance, Jesus is mine.
Mwingine utakuwa
Oh, what a foretaste of glory divine. Oh, heir of salvation, purchased of God, I'm born of his Spirit, washed in his blood. Oh, this is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. And this is my story, this is my song, I'm praising my Savior all the day. Glory, hallelujah.
utukufu, haleluya.
Now let me contain myself now and come back to the sermon.
Hebu nijizuie sasa nirudi kwenye hubiri letu.
That's a sermon for another day.
Hili ni la siku nyingine.
That's a sermon before then.
Hebu hubiri la siku nyingine.
When Christ presents us to the Father, the purchase of his blood.
Kristo atakapotupeleka kwa Baba,
Here am I, Lord.
wewe na mimi Bwana,
Here am I, my Father,
anasema niko hapa Baba yangu
and the children whom thou gavest me.
na watoto ulionipatia.
Then he presents us before the Father.
Alafu anatupeleka mbele za Baba.
We stand before the throne clad in our richer robes
Tunasimama mbele ya kiti cha enzi tukiwa na mavazi yetu.
than the most honored of earth have ever worn.
Hii ni heshima ambayo hakuna kiumbe duniani amewahi pata.
We are crowned with diadems more glorious than were ever placed on any earthly monarchs.
Tumevaa taji zenye thamani, taji ambayo hakuna mtawala wa dunia amewahi kuvaa.
You have read before in Revelation
Umesoma hapo awali kwenye Ufunuo
the That on the throne,
kwamba katika kiti cha enzi, kiti cha enzi cha Mungu,
the throne of God, underneath there is a river of water of life.
chini miguuni pake kuna mto wa maji ya uzima.
Because we'll spend most of our time around the sea of glass, around the throne.
Kwa sababu tutatumia muda wetu mwingi kando kando ya bahari ya kioo katika kiti cha enzi.
When we feel tired,
Tutakapokuwa naona tumechoka,
we take our feet, we put them on the water of life.
tutaweka miguu yetu kuitumbukiza ndani ya maji.
So phumula ngasemanzi 69 acwengekileyo khona uJesu ulindile siyobona lapha so phumula ngasemanzini siphumule ngasemanzini siphumule ngasemanzini. Do you have it in your language? You have it.
Tunao katika lugha yetu.
And then it says,
Asa anasema
when we are weary
tutakapokuwa tumechoka
with a toilsome journey,
kwa tabu na masumbufu,
'tis sweet to rest a while,
ni raha kiasi gani kupumzika kwa muda
where crystal waters gently murmur.
pale maji yenye mng'ao yanapopita mbele zetu.
Masidiniwe ugu hamba kumnandi kuhlala. Eduze namanzi okuphila emthonjeni omusha. Also phumula ngasemanzini, siphumule ngasemanzini, oh siphumule ngasemanzini. Oh, as soon as we dip our feet there
Tunapotumbukiza miguu yetu pale katika mto wa uzima,
by the river of life, we cry out aloud.
tunalia kwa sauti,
We say, heaven is cheap enough, heaven is cheap enough, heaven is cheap enough.
tunasema imekuwa rahisi kuingia mbinguni, ni rahisi kuwepo mbinguni.
What we suffered there does not compare to what we are getting now.
Yale tuliyotaabishwa nayo kule hayalinganishwi na raha tunayoipata hapa.
We are shown the trees,
Tunaoneshwa miti,
the tree of life that yields a fruit every month.
mti wa uzima ambao kila mwezi huzaa matunda.
As we touch those leaves, as we eat,
Tunapochuma matawi yake na kuyala,
the long hatred that has stood in us and was in us, it vanishes away.
madhaifu yote yaliyokuwa ndani yetu yanaondoka na kutuacha tukiwa bora zaidi.
The nations that are fighting will be healed by the tree of life.
Magonjwa tunayopambana nayo yataponywa na matawi ya mti wa uzima.
All of a sudden, there is no violence, there is no racism, there is no xenophobia, there is no genocide.
Ghafla hakuna kupigana, hakuna ugomvi, hakuna mauaji, watu wanakaa kwa amani.
Pain does not exist anymore.
Hakuna ubaya wowote unaoendelea kuwepo tena.
The glory of God and the Lamb floods the city.
Utukufu wa Bwana Kondoo na Mungu mwenyewe unaujaza mji wote.
Do you know what I said to you? Remember what I said?
Unajua nilichokuambia jana, unakumbuka?
I said, when we leave the moon, it will follow us.
Nilisema tutakapouvuka mwezi utaanza kutufuata.
When we pass the stars, they will follow us.
Tukizivuka nyota zitaanza kutufuata.
When we pass the sun, it will follow us.
Tukilivuka jua pia litaanza kutufuata.
Because this earth must be dark for the devil.
Kwa sababu dunia hii lazima iwe na giza kwa ajili ya mwovu.
You will find it in any writer, only in Ellen White.
Hutapata hii mahali popote isipokuwa kwenye maandiko ya Ellen White.
Ellen White says, the sun, the moon, the stars.
Ellen White anasema jua, mwezi na nyota.
Do you know where they will be?
Unajua vitakuwa wapi?
They'll be circling God's throne.
Vitakuwa vinazunguka kiti cha enzi cha Mungu.
In addition to the beauty that is there already,
Kama nyongeza ya uzuri uliopo pale tayari.
the stars, the moon, and everything, all the heavenly systems, yes, will make a round around God's throne.
Nyota, mwezi, jua na viumbe vyote vinavyoonekana angani vitakuwa vinalizunguka kiti cha enzi cha Mungu.
And then we get excited.
Alafu sasa tunasisimka.
Each time we turn around this way and that way,
Ni wakati tunageuka upande huu na kugeuka upande huu.
we cry out loud.
Tunapaza sauti zetu.
There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For our Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. Oh, in the sweet by and by, oh, we shall meet on that beautiful shore.
In the sweet
Oh, in the sweet, oh, by and by, oh, we shall
in the sweet by and by, meet on that beautiful shore.
We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the blessed, and our spirits shall sorrow no more. Oh, not a sigh for the blessing of Oh, in the sweet, by and by, we shall meet on that
rest. In the sweet by and by, beautiful shore.
In the sweet, by and by,
In the sweet by and by, meet on that beautiful shore.
we shall Are you still with me?
Je, bado mko nami?
Are you not bored yet so that I can close?
Mechoka nifunge?
Oh, when we get to heaven, my friend,
Oh, tutakapofika mbinguni marafiki,
we will search out the treasures of the universe.
Tutaanza kuzitafuta hazina za malimwengu.
Those who are afraid of school now, you will not escape in heaven. Heaven is for scholars.
Wale mnaoogopa shule sasa, mbinguni kuna shule. Mbinguni ni mahali pa wanaosoma.
So you better get into your books now and get ready.
Kwa hiyo ni bora uchukue vitabu vyako sasa uanze kujiandaa.
Ellen White says, there in heaven,
Ellen White anasema, pale mbinguni,
when the veil that darkens our vision shall be removed,
pazia ambalo limetupiga upofu litakapoondolewa,
and our eyes shall behold that world of beauty,
na macho yetu yatakapouona ulimwengu ule wa uzuri,
which we now only see through a microscope.
ambao sasa ni kama tu tunauona kwa darubini,
When the sin is removed,
pale ambapo kiambaza kitaondolewa,
the whole earth shall appear in the beauty of our Lord.
ulimwengu wote utaonekana katika uzuri wa Mwokozi wetu.
Ellen White says, there in heaven,
Ellen White anasema pale mbinguni,
the student of science may read the records of creation
wale wasomi wa alama wataona kumbukumbu za uumbaji
and discern no reminders of the law of evil.
na hawatakumbuka tena sheria ya uovu.
We will listen to the music of nature's voices and detect no note of wailing or undertone sorrow.
Tutasikiliza mlio na muziki ambao utaondoa maumivu na huzuni ambayo imekuwa nasi kwa muda mrefu.
We will start from creation.
Tutaanza kujifunza tangu uumbaji.
We will look at the Garden of Eden.
Tutaiangalia bustani ya Edeni.
We will study every leaf that is there.
Tutajifunza kuhusu kila jani na tawi ambalo lilikuwepo pale.
What a time that will be.
Utakuwa wakati bora kiasi gani?
Here's something very important.
Hili hapa ni la muhimu zaidi.
I mentioned this during the week.
Nilisema katikati ya wiki.
During the week,
Katikati ya wiki
We wing our flights to other worlds that have never fallen.
Tutakuwa tukipiga mbawa zetu kuelekea kwenye malimwengu mengine ambayo hayakuanguka.
It's not me who says so.
Sio mimi ninayesema haya.
The Great Controversy, page 677,
Pambano Kuu, kitabu kinasema 697 ukurasa.
says, unfettered by mortality, unhindered by mortality,
Inasema wale ambao hawasumbuliwi na hali ya kufa
they wing their tireless flight to worlds afar.
wanachezesha mabawa yao wakipaa kuelekea juu.
I want you to notice this.
Nataka ulifahamu hili.
During the week we fly.
Katikati ya juma tunapaa,
We go to other worlds that have never fallen into sin.
tunaenda kwenye malimwengu mengine ambayo hayakuanguka dhambini.
We visit with them, we make friends.
Tunawatembelea, tunapata marafiki.
Hey, but listen to this one.
Lakini hebu sikiliza hili.
Just before Sabbath opening, we are before the throne of God.
Kabla ya kufungua Sabato tupo chini ya kiti cha enzi.
We fly tirelessly
Tunapaa bila kuchoka
to worlds that thrilled with sorrow at the spectacle of human war.
kwenye malimwengu ambayo imekuwa na shauku ya kutaka kujua kile ambacho kimeiathiri dunia yetu hii ya dhambi.
We visit the worlds that rang with songs of gladness when we came back home.
Tutatembelea malimwengu yatakayokuwa na furaha tukipaa kurejea hapa.
With undimmed vision, we gaze upon the glory of creation.
Kwa macho yenye uthabiti na uono angavu tutaiona mbingu na kiti cha enzi.
What a time that will be.
Utakuwa wakati bora kiasi gani?
We don't only study creation, we study the sacred history.
Badala ya kujifunza uumbaji, tutajifunza historia takatifu.
We review the themes of redemption.
Tutaanza kuangalia siri za ukombozi.
We understand the truths well.
Tunauelewa ukweli kwa kina.
Here's something very important that will happen in heaven.
Ndiyo itakuwa jambo muhimu sana ile ambayo itatokea kule mbinguni.
Ellen White, Education, page 305. This is very important. Listen very carefully.
Education ukurasa 305. Hii ni muhimu sana kuifahamu.
When we get to heaven,
Tutakapofika mbinguni
we will still have many questions.
bado tutakuwa na maswali mengi.
Why my mother died when I still needed her?
Kwa nini mama alikufa wakati bado nilikuwa na muhitaji?
Why my child died so young? What did she do? What did he do?
Kwa nini mwanangu alikufa akiwa mdogo? Kwani alifanya kosa gani?
And Ellen White says, all the questions, all the perplexities
Na Ellen White anasema maswali yote katika hali ya kuchanganyikiwa ya uzoefu wa maisha yatajibiwa.
of life's experience will be made plain. Where to us have appeared only confusion and disappointment,
Yote ambayo yameonekana kwetu kama ni hali ya kutoeleweka na hali ya kuchanganyikiwa,
where we saw broken purposes,
pale tunapoona malengo yaliyovunjika,
will be seen a great overruling victorious purpose and plan by God.
tutaona utukufu na mipango bora ambayo inatimizwa na Mungu mwenyewe.
He will say, son, my daughter, if I left your son to live one more day,
Atasema, mwanangu, binti yangu, kama ningemwacha mtoto wako aishi hata kwa siku moja zaidi,
he wouldn't have made it to heaven.
asingeweza kufika mbinguni.
I cut his life short in righteousness,
Nilikatisha maisha yake kwa ajili ya haki yangu,
for I wanted him to be here.
kwa sababu nilitaka awepo hapa.
Whatever question you have,
Swali lolote ulilonalo,
wait for the glory days.
subiri siku ile yenye utukufu, yatajibiwa yote.
They will be answered. More about Jesus I would know, more of his grace to others show, more of his saving fullness see, more of his love who died for me. We will want to know more about him.
Nataka kumjua zaidi.
More about Jesus, more about Jesus, and more of his saving fullness see, oh, more of his love who died for me. I'm just mentioning a few things.
Na taja tu mambo kadhaa
One sermon
katika hubiri moja
that I have is just to talk about that table that extends from one place to another.
Na hubiri ambalo linahusiana na meza kubwa inayotoka upande mmoja mpaka upande mwingine.
There's a table of pure silver in glory.
Iko meza ya fedha halisi mbinguni.
Ellen White says, the table of pure silver was many miles in length,
Ellen White anasema meza ya fedha halisi ilikuwa ndefu katika maili nyingi,
and yet our eyes could extend over it.
na hata macho yetu yakaangalia yasingeweza kuona inakoishia.
It doesn't matter where you are sitting,
Haijalishi umekaa wapi,
you will see Jesus. Remember, he's higher than Adam and Eve.
utamwona Yesu. Kumbuka yeye ni mrefu kuliko Adam na Eva.
Ellen White says, on the menu,
Ellen White anasema katika orodha ya vyakula, katika meza ile palikuwa na mti wa uzima, palikuwa na mana, palikuwa na almonds, palikuwa na figs, palikuwa na zabibu.
on that table was the tree of life, was the manna, were the almonds, were the figs, were the grapes. Obviously, this may be our human language here.
Hii inaweza kuwa tu ni lugha yetu ya kibinadamu, lakini tunaposherekea tukiwa mbinguni, tunasherekea pamoja na Yesu.
But when we feast in glory, we feast with Jesus. Called to the feast by the King are we, sitting perhaps where his people be. Go banjani kuwena kimi inkosi on Listen to this one.
Sikiliza hii.
Crowns on the head where the thorns have been. Glorified he who once died for men. Oh, splendid the vision before us there, where the King comes in. 2, 3, 1. One of the things that we will do in heaven,
Moja kati ya mambo ambayo tutafanya mbinguni, tutaketi
we will sit down, put our feet on the river of life,
tukitumbukiza miguu yetu katika mto wa uzima.
invite our guardian angels.
Tutawaita malaika wetu walinzi,
They will sit with us by the river,
watakaa pamoja nasi pale mtoni, alafu watatuambia,
and they will say to us, you remember that accident?
unakumbuka ajali ile?
You were supposed to be dead,
Ulipaswa kufa,
but for the grace.
lakini kwa neema.
If you died then, you would not have made it because you were not ready.
Kama ungekufa kwenye ile ajali usingefika, kwa sababu ulikuwa hauko tayari bado.
But the Lord in his mercy saved you from that.
Lakini Bwana kwa neema yake alikuokoa.
Ellen White says, every redeemed will understand the ministry of his own angel.
Ellen White anasema kila aliyekombolewa ataitambua huduma ya malaika wake mlinzi.
The angel who was your guidance from the earliest moment, from the time you were conceived.
Malaika aliyekutunza tangu mimba yako ilipotungwa.
The angel who watched your steps in the valley of the shadow of death.
Malaika aliyeongoza hatua zako katika bonde la uvuli wa mauti.
And the angel who marked your grave
Na malaika aliyetia alama katika kaburi lako
and went to heaven rejoicing
na akaenda mbinguni kwa furaha,
and said, to God be the glory, great things he has done.
akasema Mungu atukuzwe kwa mambo makuu.
My dear friends, we don't understand the ministry of angels to us.
Rafiki mpendwa, hatuelewi huduma inayofanywa na malaika.
The angels are doing a great job for us.
Malaika wanafanya kazi njema kwa ajili yetu, na tutakapokuwa pale tutakumbuka.
And when we are there, we will remember, what a fellowship, what a joy divine, On the everlasting arm. Oh, what a blessedness, what a peace is mine. On the everlasting arm, I'm leaning, leaning on Jesus, leaning on, oh, safe and secure from all alarm. On Jesus, leaning, oh Jesus, I'm leaning on the everlasting arm. I think I must close now. I will never finish this sermon.
Nadhani napaswa kumaliza, siwezi kumaliza hotuba hii yote.
Revelation says, 7:9-10.
Ufunuo anasema 7:9 mpaka 10.
I beheld and lo, a great multitude which no man could number,
Kitabu cha Ufunuo sura ya
of all nations, kindreds, tongues, and people. They stood before the throne
7:9 na 10, Biblia inasema ubaya wao Ufunuo, oh, sorry.
and before the Lamb. 7:9 to 10.
Okay, kisha nikaona makutano makubwa ambao hakuna mtu ambaye angeweza kuwahesabu, wa mataifa, lugha, kabila na jamaa,
They clothed in white robes.
wakiwa wamevikwa mavazi meupe.
White robes means judgment.
Mavazi meupe maana yake hukumu.
Then they which came out of great tribulation, 7,
Na wale waliotoka katika taabu kuu wamefua mavazi yao.
have washed their robes. But listen to this one.
Lakini sikiliza hili,
Until the Ancient of Days came and judgment was begun.
mpaka mzee wa siku alipotokea na hukumu ikaanza.
And the time came that the saints possessed the kingdom.
Na wakati ulikuja ambapo watakatifu waliumiliki ule ufalme.
1 Corinthians 6, 2 and 3, 6, 2 and 3.
Wakorinto wa kwanza 6:2 na 3 anasema,
Don't you know that the saints will judge the world?
je, hamjui kwamba watakatifu wataihukumu dunia?
This is how it's going to happen.
Hivi ndivyo ambavyo itatokea.
I'm going to look around heaven.
Nitaangalia huku na kule mbinguni,
Then I don't see my mother.
alafu simuoni mama yangu.
Then I go to Jesus.
Namwendea Yesu.
Jesus, it must be a mistake.
Yesu, lazima kuna makosa yamefanyika.
My mother was the most saintly person this world has ever known.
Mama alikuwa mtu mtakatifu kuliko wengine wote duniani.
And Jesus won't even talk to me.
Na Yesu hataongea na mimi.
He will bring the book of remembrance.
Ataleta kitabu cha kumbukumbu na nitasoma.
And I will read. I will read my mother everything I will read.
Nitasoma kila kitu kuhusu mama, nitasoma kila kitu.
And at the end there,
Alafu mwishoni pale
she was the greatest pretender this world has ever known.
alikuwa ni mtu anaye, sio mtu mkweli, alikuwa anaigiza kuliko watu wengine duniani.
She was the most dangerous witch this world has ever known.
Baba alikuwa ndiye mchawi kuliko mtu ambaye dunia imewahi kumfahamu.
And therefore not saved by the grace.
Na kwa hivyo hakuokolewa kwa neema.
Then I look at Jesus and say, thank you.
Alafu namtizama Yesu namwambia asante, wewe uko sahihi na hukumu zako.
You have judged correctly. And then you come to him.
Alafu namjia nikikimbia,
I don't see Paul Shongwe here.
simuoni Adam Nyando hapa.
He couldn't have preached about heaven and yet he's not here.
Alikuwa anamtafsiria mhubiri kuhusiana na mambo ya mbinguni.
You even threaten Jesus. You must do something about
Hata unamtishia Yesu unasema lazima ufanye jambo hapa.
it. And Jesus brings the book.
Alafu Yesu analeta kitabu.
Yes, he preached.
Anasema ndio alihubiri, ndio alisaidia mengi,
Yes, he held many crusades. But he never gave his life to Jesus.
lakini hakuwahi kuyatoa maisha yake kwangu.
And then I go, and then you go to Jesus.
Alafu unaenda kwa Yesu unasema hukumu zako ni za haki.
You say, thou hast judged correctly. That's what we'll be doing part of the 1,000 years.
Hivyo ndivyo tutakuwa tukifanya kule mbinguni.
The judgment has set, the books have been opened. How shall we stand? 7:2. That great day when every thought and word and action, God the righteous judge shall weigh. How shall we stand in that great day? How shall we stand in that great day? Shall we be found before Shall we stand in that great?
Tutasimamaje katika siku ile?
Then there is a tree of life in heaven.
Sasa kuna mti wa uzima mbinguni.
Revelation 22:2 says,
Ufunuo 22:2 anasema,
in the midst of the street of it,
katikati ya mitaa ya jiji lile
and on the other side of the river,
na katika pande zote mbili za mto palikuwa na mti wa uzima
was a tree of life, which bare 12 manner of fruits,
unaozaa aina 12 za matunda
and yielded her fruit every month.
na unazaa matunda yake kila mwezi,
And the leaves of the tree are for the healing of the nation.
na majani yake ni kwa ajili ya kuwatibu mataifa.
What a time that will be.
Wakati bora kiasi gani utakuwa!
Out of the throne came the pure river of water,
Kutoka katika kiti cha enzi unatokea mto wenye maji halisi, na palikuwa na mti wa uzima.
and there was a tree of life. The fruit was glorious.
Na matunda yake yalikuwa yenye utukufu,
It looked like gold mixed with silver.
lionekana kama dhahabu iliyochanganyika na fedha.
My dear friends, you know that the fruit of the tree of life in the Garden of Eden possessed supernatural virtue.
Marafiki wapendwa, mnafahamu mti wa uzima katika bustani ya Edeni ulikuwa na nguvu ya pekee.
If they continue to eat of it, they will live forever.
Kama wangeendelea kula kwenye mti ule wangeishi milele.
Its fruit was the antidote of death.
Matunda yake yalikuwa ni kinyume cha kifo.
And you know that that tree was taken after the angels barred the garden, but it was to have taken. It is in heaven today.
Unajua, baada ya dhambi malaika wakailinda bustani, ule mti ulichukuliwa na uko mbinguni.
For if they continue to eat of it,
Kwa sababu kama wangeendelea kula katika mti ule
they will not die. They will remain in their sin and never die.
wasingekufa, wangebaki katika dhambi yao na wasingekufa kamwe.
My dear friends, I'm looking forward
Ndugu wapendwa, ninaitazamia siku, wakati ule,
to that time where I will partake in that fruit.
wakati ambapo nitachuma na kula kutoka katika mti huu.
That day is coming.
Siku hiyo inakuja.
I want to close now.
Nataka kufunga sasa.
I have heard of a land on the far away strand. 'Tis a beautiful home of the soul. Oh, built by Jesus on high, they will never shall die. And 'tis a land where we'll never grow. 1, 2, 3, 4. Never grow old, never grow old. In a land where we'll never grow old, and never grow old, never grow old. In a land where we'll never grow. Listen, listen to the last stanza.
Sikiliza, sikiliza beti la mwisho.
When our work here is done, and the life cried is won, and the troubles and trials are over, all our sorrows will end, and our voices When they go back home, they must practice this song. Next time they come, they must sing it.
Tawaambia Wakoteti wakirudi wajifunza wimbo, wakija tena wauimbe.
Three surprises in heaven.
Sasa mambo matatu ya kushangaza kuhusu mbinguni.
I'm closing now. Three surprises.
Zawadi za kushangaza tatu tunapofunga.
One will be,
Ya kwanza itakuwa,
why am I here?
kwa nini niko hapa?
Am I really here?
Hivi ni kweli niko hapa?
You will run to Jesus and you say, thank you.
Utamkimbilia Yesu, alafu unamwambia asante, hata siamini niko hapa.
I can't believe I'm here. And then Jesus will say,
Alafu Yesu atasema
it's Calvary.
ni Kalvari.
Bheka kuJesu kana sono Baba ngizi
Baba kuphila kwakhe
kwakho
impilo yami isono
gcwele ngembesi
impilo yakhe mhlophe.
yakho. Let's hold it. Let's hold it there.
Tuishie hapo.
The second surprise in heaven.
Zawadi ya pili ya kushangaza mbinguni.
Where is Dr. Lekundayo?
Dr. Lekundayo yuko wapi?
You look around heaven.
Unatafuta tafuta mbinguni.
You look all over heaven.
Unatafuta mbinguni kote.
He's not there.
Hayupo.
Say, Lord, how come a union president is
Sema Bwana, inawezekanaje mwenyekiti wa union?
the third one?
Ya tatu,
Why is so and so here?
kwa nini mtu fulani huyu XX yuko hapa?
This man killed my brother.
Huyu alimuua ndugu yangu.
Why is he here?
Kwa nini yuko hapa?
You go to Jesus.
Unaenda kwa Yesu.
I don't understand.
Mwambie Yesu, sielewi.
This man killed many people.
Huyu mtu aliua watu wengi.
How is he here?
Kwa nini yuko hapa?
And then Jesus says, it is because of grace.
Alafu Yesu anasema ni kwa sababu ya neema.
He accepted Calvary.
Alikubali Kalvari.
And that's why he is here.
Na ndiyo sababu yuko hapa.
Ladies and gentlemen, I wish I could go on,
Ndugu na dada, natamani ningeendelea,
but time doesn't allow us.
lakini muda hauturuhusu.
One of the sermons I preach,
Moja ya mahubiri ambayo huwa nahubiri,
which is not today, but part of the series, while there are 6 sermons I preach about heaven.
au sio sehemu ya hubiri leo, lakini na mahubiri 6 ambayo nayahubiri kuhusiana na mbinguni.
One of them is those who have made it in glory.
Moja ni kuhusiana na wale ambao wamefanikiwa kuingia mbinguni,
And the other one is those who have not made it in glory.
na lingine ni kuhusiana na wale ambao hawajafanikiwa kuingia na kwa nini hawakuingia.
And why they have not made it. Why Herod will not make it. Why Herod will not make it.
Kwa nini Herode hatafanikiwa kuingia?
Why Pilate will not make it.
Kwa nini Pilato hataingia?
And we give reasons why.
Na tunatoa sababu kwa nini.
Because Ellen White has given us this.
Kwa sababu Ellen White ametupatia maelezo.
I have not drawn these things from anywhere else except from the pen of inspiration.
Sijapata haya mahali popote isipokuwa kwenye kalamu iliyovuviwa.
I want to make it in glory.
Natamani kuingia mbinguni.
Do you want to make it as well?
Je, unatamani kuingia pia?
You can miss anything in this world,
Unaweza kosa chochote katika dunia hii,
but don't miss heaven.
lakini usikose mbingu.
And very soon we will see Jesus come in the clouds of
Muda si mrefu tutamwona Kristo anatokea mawinguni,
and what a time that will be.
na huo utakuwa wakati bora kiasi gani.
We want to look at him
Tunataka kumtizama
and not be blinded by his glory.
na tusifanywe vipofu kwa sababu ya utukufu wake.
While others will look at him
Wakati wengine watamwangalia na wataanguka chini na watakufa kwa sababu ya mng'ao wake,
and they will fall down and they will die because of his brightness. And nobody will bury them.
na hakuna atakayewazika.
There will be bodies for 1,000 years who will be lying on the floor.
Itakuwa miili iliyotapakaa ardhini kwa miaka 1000.
The devil will be moving
Shetani atakuwa anatembea, anaruka miili.
jumping bodies. He won't even have a one mosquito making noise for him. He will try to resurrect the mosquito. Please make some noise for me. I'm running crazy.
Atakosa hata mbu mmoja aliye hai kumpigia kelele. Atajaribu kuambia mbu amkeni, angalau mniimbie, hataweza kuwaamsha.
Not even a mosquito will be alive.
Hakutakuwa hata na mbu atakayekuwa hai.
That's the greatest punishment the devil will have.
Hiyo ndio adhabu kubwa ambayo shetani atapewa,
Being alone for 1,000 years
kuwa peke yake kwa miaka 1000
while you and I are in glory.
wakati wewe na mimi tuko mbinguni.
If we had chance for one sermon, but we don't have, next time we will have.
Tutakuwa na ubiri ili wakati mwingine kwa sababu ya muda.
I will take you now after 1,000 years.
Nitawachukua baada ya miaka 1000.
We lift off from the throne of God.
Tunainuka sasa toka kwenye kiti cha enzi,
Because God is building houses for us,
kwa sababu Mungu anajenga majumba kwa ajili yetu,
but not houses like you have.
lakini sio nyumba kama nyumba tulizo nazo.
He's building a spaceship.
Anajenga majumba makubwa yenye nafasi.
For the spaceship will lift from the throne of God.
Kutakuwa na hayo majumba na tuweza kuinuliwa kwa pamoja toka kiti cha enzi,
And we will be inside the spaceship.
na tutakuwa tuko ndani ya majengo hayo.
And it will lift off and it will stand somewhere in the sky.
Na tutainuliwa pamoja na majengo hayo, tutakuwa tukielea angani hapo,
And then Jesus will come out
na Yesu atatoka
while we are in the spaceship.
tukiwa tuko ndani ya hiyo majengo yaliyojengwa.
And then there will be a crown such as you have never seen before.
Na kutakuwa na taji ambazo hujawahi kuziona,
The biggest crown you can think of
taji kubwa unayoweza kufikiri
will be lifted from heaven by God's hand and put on Jesus while he's standing up.
itainuliwa toka kiti cha enzi, na Mungu mwenyewe atamvisha Kristo akiwa amesimama pale.
And all of us are inside the spaceship.
Na sisi wote tuko ndani ya yale majengo yaliyojengwa.
And then Jesus will say, it's another sermon, I'm just giving you the brief of it.
Alafu Yesu atasema, hii ni hubiri nyingine, nawapatieni vionjo tu vya hubiri hilo.
And Jesus will wake up those.
Na Yesu atawaamsha wale, na wanapoamka
And when they wake up and they see Jesus with the crown,
na wanamwona Yesu akiwa na taji,
they know that it's bad.
wanajua kwamba imekwisha.
In Zulu will say, we are fiwa mzala. They will know that it's bad.
Watajua kwamba mambo yameshaharibika.
And let me not preach that sermon. Let's say,
Hebu acha nisihubiri hilo hubiri, ngoja tu niliache.
dear friends,
Marafiki wapendwa,
when Jesus comes,
Yesu ajapo,
the greatest thing that we will ever find, favor we will find,
jambo la thamani ambalo tunaweza kulipata
is to see our families,
ni kuziona familia zetu,
to see our parents,
kuwaona wazazi wetu,
to see our grandparents.
kuwaona babu na bibi zetu.
What a time to unite.
Utakuwa wakati bora kiasi gani kwako na kwangu.
Is that your desire to see your loved ones?
Je, ndio lengo lako kuwaona wapendwa wako?
Too many of our loved ones are going underground,
Wengi wa ndugu zetu wanazikwa chini ardhini
and we don't see them again.
na hatuwaoni tena.
We will see them soon.
Tutawaona muda kitambo,
Only if we keep faithful.
kama tukiendelea kudumu kuwa waaminifu.
How many say, Lord, keep me faithful?
Wangapi wanasema Bwana nifanye kuwa mwaminifu?
Oh, may God bless you in a special way.
Mungu awabariki kwa namna ya pekee.
Do you want to give your life to Jesus?
Je, unataka kumpatia Yesu maisha yako?
You are just giving your life to him.
Unampatia tu Yesu maisha yako.
Lord, accept me as I am.
Bwana nikubali jinsi nilivyo.
Lord, prepare me for glory.
Bwana niandae kwa ajili ya mbingu.
Can I see your hands if you want that?
Naweza kuona mkono wako kama upo.
May God bless you.
Mungu na akubariki.
I will not make a mistake and not call those who want to be baptized, not today, but in the next baptism.
Sitafanya kosa la kuacha kuita wito wale ambao wako tayari kubatizwa, sio leo, lakini basi ubatizo ujao.
That's the only way we show commitment to God
Hiyo ndiyo namna pekee tunaonesha kujitoa kwetu kwa Mungu
and that we love him so much.
na kwamba tunampenda sana.
Do we have anybody here
Je, tuna yeyote hapa
who wants to prepare for baptism?
anayetaka kujiandaa kwa ajili ya ubatizo?
And the prayer is, Lord, in the next baptism,
Na ombi lako ni kwamba Bwana, katika ubatizo ujao
I want to be baptized too
nataka kubatizwa pia na kuwa tayari kwa ajili ya mbingu.
and prepare for heaven. Can I see a hand of that?
Naweza kuona mkono wako?
Cha kutumaini sina ya damu yake Bwana. See, can I see your hand?
Naweza kuona mkono wako?
You want to be baptized? Come, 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 my sister.
Njoo utakubatizwa, njoo dada yangu.
Oh, Jesus Christ,
Yesu nasi ndiye mwamba.
oh, come, mama.
Njoo mama, njoo. Ni salama
Isifungo siqinile.
yangu iwe.
Can I see a hand of one?
Naweza kuona mkono wako mahala fulani? Mawimbi yake
Nina. Oh, Jesus.
nguvu zake.
You want to be baptized in the next baptism?
Unataka kubatizwa ubatizo ujao?
Oh, Jesus.
Yesu nasi
One more.
zaidi.
Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani,
ivikwa
haki yake, sina hofu mbele zake.
U
Yesu Kristu lidwala, konke
Stuli. Konke
kuzodlula, konke
I want to close now.
Nataka kuhitimisha sasa.
I'm going to give you one more chance.
Nataka kukupatia nafasi moja zaidi.
After this, no more mercy from my side.
Baada ya hili hakutakuwa na nafasi tena.
Damu yake na sadaka na tegemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. On Christ the solid rock I stand, all
other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand.
Bring him here, bring him here, bring him here.
Mlete hapa.
Bring the lady here as well.
Waleteni wote hapa.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye huninga wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. UJesu Kristu lidwala, konke okunye kuzodlula, konke okunye kuzodlula.
Stulidwa. While the elder is coming, uJesu Kristu
Mzee anapokuja,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba yangu na Mungu wangu,
my Father and my God.
kimwili tungali duniani,
Physically, we are still on earth,
lakini kiroho tumeingia mbinguni.
But spiritually, we are in heaven.
Baba, tusaidie kusimama upande wako
Father, help us to stand on your side till that day, until that day
hadi siku ile, hadi siku ile ambako tutaingia sio kimawazo na mioyo yetu tu,
when we are not only going to enter by our thoughts and our mentalities,
lakini tutaingia katika ujumla wetu.
but we will be there in our totality.
Baba, lakini inawezekana kati yetu
Father, it is possible in our midst
kuna ambao bado wanasumbuka, bado wanahangaika.
there are those that are still troubled.
Huenda wengine tunao hapa, huenda wengine wanafuatilia.
Maybe some are here and some are following online.
Shetani bado anawafunga funga ili wasijitoe kujiunga katika safari hii.
The devil tries to pull them back so that they don't join in this journey.
Wewe Yesu uliyemshinda shetani pale msalabani,
You, Jesus, who conquered Satan on the cross, when you declared it is finished, conquer for them as well, so that they may give themselves for baptism,
pale ulipotamka imekwisha, washindie hao nao, ili wajitoe kwa ajili ya ubatizo, ili nao wajiunge nasi katika safari hii.
so that they too may join us in the journey.
Na siku ile Yesu utakaporudi,
And on that day, Jesus, as you come back, when Jesus, you come back,
Yesu utakaporudi, ikiwa tutakutwa tumelala makaburini,
when we shall be found sleeping in our graves,
kufumba na kufumbua utatufufua.
in an opening of the eye, you shall resurrect us.
Na ikiwa utatukuta tukiwa hai, kufumba na kufumbua utatubadili,
And if you find us alive, in the twinkling of an eye, you will change us, so that we may get the body that will never get sick.
tupate miili isiyoharibika tena. Hadi siku ile Yesu utakaporudi,
Till that day, Jesus, that you will come back, help us to be faithful.
tusaidie kwa waaminifu. Yesu njoo upesi.
Jesus, come quick.
Yesu njoo upesi.
Jesus, come quick.
Tutoe katika dunia hii, dunia iliyojaa maradhi na ajali nyingi.
Take us away from this world, the world full of diseases and accidents.
Tupeleke nyumbani, mahali ambako hakuna makaburi tena, mahali ambako hakuna maombolezo tena, mahali ambako hakuna maumivu tena, mahali ambako tutabaki tukikushangilia na kukusifu.
Take us home, a place where there are no more graveyards, a place where there are no lamentations, a place where there is no more pain, a place where we shall continue to proclaim and praise you.
Yesu njoo upesi.
Jesus, come quick.
Njoo upesi Bwana.
Come quick, Lord.
Njoo upesi Bwana.
Come quick, Lord.
Katika jina lako.
In Jesus' name we pray.
Amen. Amen.
Amen.